Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati Ligi Kuu Tanzania Bara ikifikia ukingoni kabisa, Yanga imeanza kukisuka upya kikosi chake rasmi kwa kuanza na beki mzoefu kabisa wa VPL mwenye uwezo mkubwa kabisa aliyetua akitokea Ulaya alikokuwa anasakata kabumbu. Abdallah Shaibu Ninja amerejea rasmi katika ukuta wa Dar es Salaam Young Africans ambao unaonekana kuyumba na kuruhusu magoli katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Abdallah Shaibu Ninja amesaini mkataba wa kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwa miaka miwili. Awali Ninja aliondoka na kusaini mkataba wa miaka 4 na klabu ya ligi ya daraja la tatu ya Jamhuri ya Cheki na kisha kupelekwa kwa mkopo katika klabu ya LA Galaxy ya nchini Marekani ambako amecheza kwa msimu mmoja wa 2019-2020 ambao umesimamishwa kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Hadi sasa sababu inayoelezwa kuwa imemrejesha nchini ni maslahi duni huko alikotoka, lakini baadhi ya wadau wamedai kuwa sababu hiyo ni dhaifu kabisa, huenda kuna sababu zingine ambazo hazikuweza kuwekwa tu wazi. Ninja ni mchezaji mzuri, lakini inaonekana wakala wake ndio anaonekana kushindwa kumtafutia timu nyingine huko barani Ulaya, na matokeo yake Ninja amerejea nchini Tanzania kujiunga na Dar es Salaam Young Africans ambayo sasa inajipanga kuboresha kikosi chake. Kazi na uwezo wa Abdallah Shaibu Ninja unafahamika vyema. Karibu tena VPL, Shaibu Abdallah almaarufu kama Ninja katika Ligi Kuu Tanzania Bara.